وَإِذْ قَالَ لُقْمَانُ لِابْنِهِ وَهُوَ يَعِظُهُ يَا بُنَيَّ لَا تُشْرِكْ بِاللَّهِ ۖ إِنَّ الشِّرْكَ لَظُلْمٌ عَظِيمٌ.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji, karibu tena katika Wasiyatu Luqman, ikiwa tuzungumzia juu ya uzito wa siku ya Kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala yasema, ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim. Enyi watu, mwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, mwogopeni Mola wenu. Inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim, hakika mtingisho unaoletwa na siku ya Kiyama ni kitu kizito sana. Yauma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, siku ambayo kwamba utaona kila mwenye kunyonyesha anamtupa yule mwenye kumnyonyesha. Watadha'u kullu dhati hamlin hamlaha, na kila kenye mimba, kila aliyebeba mimba utamkuta anamtupa mimba yake, anatoa mimba yake kabla ya wakati kufika. Watara nnasa sukara wama hum bisukara, na utaona watu wamelewa ilhali ya kuwa hawajalewa. Walakinna adhab Allahi shadid, lakini adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo iliyo nzito zaidi ikaweka katika hali hii. Siku iliyo na nzito kama hii, yule ambaye kwamba atasifika na sala atakuwa akipita katika uzito huu kwa nur ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atamjaalia nayo. Man hafadha alaiha kanat lahu nuran wa burhanan wa najatan yawm alqiyama, kiasi cha kuwa wale ambao kwamba waliomaasi Allah subhanahu wa ta'ala, wale ambao kwamba hawakutekeleza awamir za sala, baada ya kuona nur ambazo kwamba zimebebwa na wenye kutekeleza sala siku ya Kiyama, watawafata wakiwaambia, tuacheni, naktabis min nurina min nurikum, tuacheni ngaa kidogo tufaidi kutokana na nuru yenu. Lakini wataambiwa qila irji'u waraakum faltamisu nura, rudini nyuma mwende mkatafute nuru ambayo kwamba mlikuwa mkiitafuta mlipokuwa katika ulimwengu. Mlikuwa mkimaasi Allah subhanahu wa ta'ala, mlikuwa mkiamrisha mumsujudie Allah subhanahu wa ta'ala, mkakataa. Kwa hivyo sasa rudini nyuma, nendeni mkatafute nuru kwingine. Mbele ya wale ambao kwamba wamemiliki sala hamuwezi kupata nuru zao. Hii ni fadhila ambayo kwamba yapatikana juu ya amri ya kusali. Iwapo tutashika amri hii, basi tutakuwa ni wenye kuokoka mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, tutaokoka kutokana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. La kusikitisha, fakhalafa min ba'dihim khalfun adha'u as-salata wattaba'u ash-shahawat fasawfa yalqawna ghayya. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kutaja watu wema asema fakhalafa min ba'dihim khalf, kisha baada ya hawa pakaja watu ambao kwamba walienda kinyume na amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Adha'u as-salata wattaba'u ash-shahawat, waliipoteza sala na wakafuata shahwa, wakapotea katika maangamivu ya shahwa. Basi fasawfa yalqauna ghayya, hawa watakuja kupata ghayya siku ya Kiyama. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu aeleza nini maana ya ghayya. Asema ghayya, al-ghayy, hii ghayy ambayo kwamba imetajwa hapa ni nahrun au wadin fi jahannam, ni mto ama jangwa katika moto wa Jahannam, jangwa ambalo kwamba limekusanya limekusanywa na usaha, ndugu yangu Muislamu. Nahrun au wadin fi jahannama min qayhin, mto au jangwa katika Jahannam ambalo kwamba limekusanywa na uchafu wa usaha, ndugu yangu Muislamu, uchafu ambao kwamba ndio utakuwa chakula chao hawa wenye kumasi Allah subhanahu wa ta'ala katika moto wa Jahannam, katika moto wa Jahannam. Wale wanaomasi Allah subhanahu wa ta'ala, basi chakula chao kitakuwa ni uchafu ambao kwamba unatoka katika miili yao, waliyadhu billah. Vipi mtu ataweza kuacha amri ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kusali baada ya kuona fadhila hizi zote? Ni vipi utakataa kumsujudia Allah subhanahu wa ta'ala? Fakhalafa min ba'dihim khalfun adha'u as-salata wattaba'u ash-shahawat fasawfa yalqawna ghayya. Ndugu yangu Muislamu, kuna wale ambao kwamba wanatupa baadhi ya sala zao. Hawa tawatajia hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam, akisema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man yafutuhu salat al-asr, yule ambaye kwamba ataipoteza salatu al-asr, kaannama wutira ahluhu wa malu, ni sawasawa na yule ambaye kwamba aliyepoteza mke wake na aliyepoteza mali yake. Mtu atakayepoteza salatu al-asr ni sawasawa na yule ambaye kwamba amempoteza mke wake na akapoteza mali yake. Atakuwa na hasara kubwa, ndugu yangu Muislamu. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam yatambia, athqalu salatin inda almunafiqin, sala iliyo nzito zaidi kwa wanafiq, salatu al-isha wa salatu al-fajr, ni sala ya isha na sala ya alfajiri. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, hizi sala mbili, sala ya isha na sala ya alfajiri, lau ya'lamuna ma fihima, lau kama hawa wanafiki wanajua zile khair zinazopatikana ndani ya sala hizi mbili, la atauhuma walau habwan, wallahi wangelizijia hata kama ni kwa kutambaa, hata kama ni kwa kujisukuma, wangezijia sala hizi kwa khairi ambazo kwamba zapatikana ndani ya sala hizi. Lakini maal asafi shadid, hawatambui khairi zilizobebwa ndani ya sala hizi, hawajui fadhila zilizobeba sala hizi, ndiyo wakawa ni wenye kuzipoteza sala hizi. Hawa ni wale ambao kwamba wanapoteza sala zao, wanapoteza baadhi ya sala zao. Tuje kwa wale ambao kwamba hawasali kabisa, ndugu yangu Muislamu, ana khairi gani mtu ambaye kwamba yuwapoteza sala yake, hamjui Allah subhanahu wa ta'ala, hajui starehe ya kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala? Wallahi hana khairi yoyote mtu huyu. Maulama walikhtalifiana juu yake kwa kauli mbili. Kauli moja ikiwa ni kauli nyepesi kiasi, wakisema kuwa anakuwa huyu ni fasik, ni mtu ambaye kwamba ni fasik, hajatoka katika mila ya Uislamu. Lakini ndugu yangu Muislamu, angalia hukumu ya mtu huyu aliyepewa na maulama hawa ambaye kwamba walimsahilishia kidogo. Wasema pamoja na kuwa hajatoka katika mila ya Uislamu, yuqtalu fisqan, atauliwa kwa sababu ya ufasik aliyokuwa nao. Baada ya kupewa nasiha asipotubu, basi hukumu yake ni kuuliwa fisqan, sio kwa sababu ya kuritadi, basi bali kwa sababu ya kufanya ufasik katika ardhi, ya kufanya uchafu ndani ya ardhi. Yuqtalu fisqan. Kauli ya pili, ndugu yangu Muislamu, nayo ndiyo kauli yenye nguvu zaidi na ni kauli ya wingi wa maulama. Wasema huyu tariku sala kharijun an millati lislam, huyu ni mtu ambaye kwamba ametoka katika Uislamu, Hana tena hadhi ndani ya Uislamu. Huyu anakuwa khalidun mukhalladun fi nar, milele atakuwa ndani ya moto wa Jahannam, waliyadhu billah. Wangapi katika watu wetu hawasali kabisa? Ni wangapi ndugu yangu Muislamu? Huyu hukumu yake ni kuwa akifa harithiwi, ndugu yangu Muislamu, na anapofiliwa na ndugu yake ama babake ama jamaa yake ambaye kwamba ni Muislamu, basi haruhusiwi kumrithi yule Muislamu kwa sababu ni kafir. Anapokufa haruhusiwi kuoshwa, hairuhusiwi kukafiniwa, hairuhusiwi kusaliwa, hairuhusiwi kuzikwa katika makaburi ya Uislamu kwa sababu ni kafir, ni mtu ambaye kwamba hana kheri. Ndugu yangu Muislamu, huyu ni sawa sawa na yule ambaye kwamba ni kafiri anayeingia kanisani. Hii ni kauli ya pili ya maulama, na dalili zao ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala.